Kwenye taarifa nyingine ya maafa ni kwamba mtu mmoja amefariki huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Modern Coast kutumbukia kwenye mto Masosa eneo la Makutano mjini Kisii. Rukia Bule ana mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Juhudi za kulitoa basi la kampuni ya Modern Coast zinaendelea hapa. Ajali iliyotokea mwendo wa saa 2 asubuhi katika eneo la Makutano Mtoni Masosa, Kisii. Mkuu wa polisi ya Kisii ya Kati, Amos Ambasa, alithibitisha kuwa dereva alishindwa kulidhibiti basi ilipojaribu kurudi nyuma mlimani. Mpita njia anaripotiwa kufariki, ikiaminika alikandamizwa na basi wakati wa mkasa huo.
He therefore hit the vehicle, a matatu which was stationed or stationary beside the road, hence forcing the bus to keep on moving and landed into the river Masosa. One person who was a pedestrian and a male African adult or middle age succumbed to the injuries.
Hata hivyo, katika taarifa yao kwa umma kupitia mtandao wa Twitter, kampuni ya Modern Coast imesema kwamba abiria wote waliokuwemo basini walikuwa hai salama salmin na kwamba habari zinazoenezwa mtandaoni ni za kupotosha. Mwezi Julai mwaka wa 2022, kampuni ya mabasi ya Modern Coast ilipokonywa leseni yake ya kufanya kazi na Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA kufuatia ajali ya barabarani katika mto Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi, ajali iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 30 na wengine kadhaa kujeruhiwa.
Kuna kijana aligonga kioo. Vile aligonga kioo akanishika mkono nikatoka, nikamwambia kuna mtoto wangu huko chini, alikuwa amefunikwa na vitu. Akaingia pia akamtoa, alafu baadaye pia akaingia akachukua mama.
Barabara imefanya maneno kila mara. Kama wangeweza hii barabara ipate njia nyingine ipatilishwe hapo kuelekea pande hiyo, alafu hiyo njia ya mlima ifungwe.
Kulingana na Ambasa, basi hilo lilitolewa mtoni na linachunguzwa na NTSA ili kuchukuliwa hatua. Majeruhi wamekimbizwa katika hospitali tofauti tofauti mjini Kisii. Rukia Bule, NTV.